Acha shingo ngumu, acha shingo ngumu. Maisha yako ya milele ni jehanamu kama utabadilika. Ukigeuka leo, Yesu anakutetea.
Sio wewe. Anasema mwili wa fulani, mwili wa fulani, yeye yuko wapi? Mwili wa mtu fulani, yeye yuko wapi? Mwili wake, ile nyumba yake, yeye kaenda wapi? Humjui. Tutakutana kule, tutakutana Kalvari, tutakutana. Wako wamelala wengi, wako wasomi, wako maprofesa wenye PhD, wenye masters, lakini leo wamelala, masters zao ziko pembeni. Nisikilize nikwambie,
Aliyeokoka ni zaidi na ya profesa, ni zaidi na mtu mwenye masters, ni zaidi ya mtu mwenye PhD, ni zaidi ya mtu mwenye magari na nyumba, ni zaidi ya mtu anayekwenda Marekani kama anakwenda Buguruni sokoni, maana yeye ana uzima wa milele. Ajapokufa leo yuishi hata milele. Yeye ndio atasikia ile baragumu, sauti ile ya mwisho, yeye atasikia. Biblia itasema watasikia baragumu, ile sauti wataisikia waliolala katika Bwana, watafufuka kwanza kwa ufufuo wa milele, alafu watafuata wengine ufufuo wa pili kwa ajili ya jehanamu ya moto. Utakuwa wapi wewe?
Dunia imeisha. Kinachosubiriwa sasa ni mwanamume kukanyaga dunia basi. Wanamaliza wao. Kilichobaki sasa kunatafutwa mkataba wa kutengeneza dini moja. Listen and tell you for short time. Kunatafutwa mkataba wa kuisimamisha dini moja dunia nzima. Siku moja ya kusali. One politicals, pesa moja, siasa moja,
dunia nzima. Nisikilize,
zinatembea chapa, zinatembea chapa, zitatembea chapa kwenye paji lako la uso. Nisikilize nikwambie, zitapigwa chapa. Na kauli mbiu ya mpinga Kristo ni kwamba hakuna mtu anayetembea na keshi mfukoni. Kila mtu hamna kutembea na keshi, anatembea na kadi tu. Akienda hotelini anatoa kadi, akienda sokoni anatoa kadi, akienda hospitalini anatoa kadi, akipanda ndege anatoa kadi. Hiyo ndio siasa na kampeni ya mpinga Kristo. Hakuna kutembea na keshi mfukoni, na imeshaanza.
Huo ni unabii. Soma Biblia, soma Biblia. Sitakueleza sana leo, ninatembea kwenye mambo mengine.
Nisikilize, kaa vizuri, nisikilize, nisikilize. Bwana yuko tayari kubadilisha maisha yako, yuko tayari kubadilisha maisha yako. Nisikilize Mtanzania, Biblia inasema kwenye kitabu cha Mathayo 7:13 mpaka 14, Biblia inasema ingieni kupitia mlango mwembamba, maana mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotevuni, na wengi wanaingia kupitia mlango huo. Akaja akasema njia ni nyembamba, nayo njia imesonga, na ni wachache wanaiona. Nisikilize nikwambie, pita kwenye njia nyembamba wewe, pita kwenye njia nyembamba, wacha kupenda vitu vya mteremko teremko. Nisikilize, I don't care kama nitakuaje, lakini kwa jina la Bwana nitapenya kwenye mlango mwembamba, niache nipite. Tutasongamana hivyo hivyo, tutabanana hivyo hivyo mpaka tuingie Kalvari.
Njia ni pana iendayo potevuni, na mlango ni mpana, na wengi wanapita kupitia njia hiyo. Leo tungeweka hapa watu wa kucheza uchi, tungesema kuna tamasha hapa la watu wanacheza nusu uchi, na kuambia ungekuta kijiji chote hichi kimekuja mahali hapa, lakini kwa sababu tunamuita mwanamme aliyeshinda kifo na mauti, hautaona watu wengi. Hiyo isikushangaze. Njia ni nyembamba iendayo uzimani, na waionao ni wachache.